Kwa majina anaitwa Lucas Nsomi Kokolo, ni mchambuzi wa masuala ya siasa nchini Tanzania.
Sasa hivi naamini unafuatilia na unafahamu zoezi ambalo linaendelea katika mchakato mzima wa wagombea urais kupitia vyama mbalimbali. Unalizungumzia vipi hili zoezi vile ambavyo linaendeshwa au linafanywa na baadhi ya viongozi?
Kwanza nikiri kusema kwamba tuna wiki ya takriban ya pili, viongozi walioteuliwa na vyama vyao wamepewa ruksa na tume ya uchaguzi kuchukua fomu na kuzunguka mikoa 10 kutafuta wadhamini. Kuna vyama karibia takriban 17 wamepewa fursa ya kwenda kutafuta wadhamini kwenye mikoa 10. Lakini niseme tu kwamba kuna mtindo mpya ambao umeanza kutokea wa utafutaji wa wadhamini. Kuna baadhi ya vyama ambavyo sitavizungumzia, umefuata utaratibu ambao umeelekezwa na tume ya uchaguzi ya kutafuta wadhamini kistaarabu. Lakini kuna huu mtindo mpya ulioanzwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, hususan mgombea wao Bwana Tundu Lissu. Unasikitisha sana kwa sababu Lissu anapozunguka kwenye mikutano hiyo, chama chake kinamwandalia mikutano ya hadhara kinyume na sheria. Anapozunguka anaanza kujinadi. Turejee hata leo jioni alipokuwa katika jimbo la Mbozi, amezungumza wazi kwamba yeye kama mgombea urais, Pascal Haonga kama mgombea ubunge pamoja na madiwani wachaguliwe. Huku ni kuanza mapema kampeni. Niseme kwamba hili jambo hili naliona kama ni jambo geni sana kwenye siasa zetu za Tanzania.
Yako baadhi ya mambo ambayo tumeshaona Watanzania wanalalamikia na pengine anafanywa na mgombea wa Chadema. Wewe kama mchambuzi unaweza kuyainisha vipi na mambo gani ambayo amekuwa akiyafanya?
Ni kweli kuna Watanzania wengi ambao kabisa wameanza kulalamika na mifumo hii anayoifanya Bwana Lissu, kwa sababu tume ya uchaguzi imekuwa wazi, imewataka wagombea wakatafute wadhamini. Swala la kutafuta wadhamini, tume ya uchaguzi haijaruhusu wao waende wakafanye mikutano hadhara, waende wakakutana na wananchi. Hiki ni kinyume na sheria za tume ya uchaguzi. Kwa mfano, kuna maeneo anayopita anazungumza maneno ya kejeli dhidi ya nchi yetu, anazungumza maneno ya uongo dhidi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anazungumza maneno ya uongo dhidi ya Watanzania wenyewe. Ukiona ukimya huo wa Tanzania, ni jua Watanzania itafika mwisho watachoka, kwa sababu Watanzania wanajua mema ya nchi hii yaliyofanywa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Kuna vyombo vyenye mamlaka hapa nchini kama jeshi la polisi pamoja na NEC wenyewe ambao wanasimamia uchaguzi. Una wito gani kwao kutokana na hichi ambacho kinaendelea?
Niombe jeshi la polisi na NEC wasimamie sheria, kwa sababu ukiona mgombea urais anazunguka huko mtaani vichochoroni, anaanza kujinadi kwamba achaguliwe yeye, mara atafanya hiki, mara atafanya hiki nje ya muda. Tuna miezi miwili ambao watazunguka na kuzungumza sera zao, wataziuza kwa wananchi. Wao kutoenda mapema na kuzungumza kabla ya tume haijapuliza kipenga. Huu uvumilivu ambao Watanzania tunauendelea kufanya. Tuombe jeshi la polisi lisimame. Tumtake Lissu asimame na kutafuta wadhamini kwa njia ambayo ni sahihi kama wenzake wanavyofanya. Jambo lingine la kusikitisha ni Lissu kuendelea kuwatukana Watanzania na kulibagaza taifa hili. Viongozi husika wa maeneo wanakopita hawachukui hatua. Lakini nitoe rai kwa viongozi wa serikali wachukue hatua dhidi ya kulinda nchi yetu. Na tunasema hii iwe mwisho kwa Bwana Lissu kuzungumza na kuibagaza nchi yetu. Kingine ambacho nachokiona, Lissu anaonekana anatumika kama spika. Na kuachwa Lissu kuendelea kuzungumza hivi kunaonyesha ni kwamba Lissu yuko juu ya sheria. Ni mwananchi wa Tanzania, anajua taratibu na sheria, na yeye ni mwanasheria, lakini anafanya vitu kwa makusudi. Tunajua waliomtuma na tunamuonya Lissu, hii ni nchi yetu sote.
Wito wako sasa kwa wananchi kuelekea uchaguzi huu mkuu wa mwezi Oktoba ni upi?
Kwanza wito wangu kwa wananchi wenzangu, ninaomba kwanza wananchi waelewe, wawapime wagombea baada ya kipenga cha uchaguzi kikipulizwa. Hizi lapsha lapsha za mwanzo zisisababishe wananchi kushindwa kuchagua kiongozi bora. Na pili, wananchi wachague kiongozi kulingana na utashi wa ufanyaji kazi. Wasichague mgombea wa chama kulingana na mihemko.